Mtazamaji wa Kaskazinimix, na hii hapa ni exclusive interview na tumekutana na MSAMI, mmoja kati ya wasanii ambao kwenye stage wanashambulia the way jinsi ambavyo wanaimba, lakini pia performance yake kwenye stage iko ni hatari kinoma noma. MSAMI, mambo vipi?
Poa, mambo yanakuaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bonge moja la show nimeona pale kwenye stage watu bado wanakubali kile ambacho unakifanya na pia uwezo ambao uko nao. Noma sana.
Nimefurahi, nafurahi pia kuona watu wananikubali sana. Yeah.
Bana, design kama kuna ukimya fulani hivi kwa MSAMI kwa muda kidogo, au kuna kazi ambayo imekufanya ukawa busy na ile game ambayo tulikuwa tumeizoea ile back to back sasa hivi hatuoni, kuna nini hasa?
Ni maamuzi tu na ratiba zangu hazijakaa kutoa wimbo. Nafikiri tunatofautiana sana. Mi sipendi kuenda na trend. Mi napenda kuenda na ratiba zangu mimi. Kwa hiyo nitapojisikia kutoa ngoma, nikiona ngoma yangu hii imefanya, imefika wapi, nitapoangalia pia mfuko wangu na kila kitu, yani unajua ili nitoe ngoma kuna vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo wakati utafika nitatoa wimbo na naamini mimi hata nisipotoa wimbo sehemu yangu iko pale pale, yani nafasi yangu mimi hakuna mtu ambaye anaweza kukalia, kwa sababu ili ukalie nafasi yangu mimi unahitaji nguvu, unahitaji akili, unahitaji muda sana yani niweze kufikia kwenye ile nafasi yangu mimi.
Hujawahi kuhisi labda ukimya unaweza kusababisha kuendelea kupunguza idadi ya mashabiki?
Hapana, mimi naamini kwenye kipaji, naamini kwenye uwezo wangu. Muda wote nikitoa ngoma naamini kwenye uwezo wangu. Umeelewa? Yaani hii game yetu ukiangalia watu wenye vipaji wanaishi miaka mingi kwenye industry. Nikisema wanaishi miaka mingi sizungumzii uhai, nazungumzia ule mzunguko wao. Umeona? Wapo tu. Kwa haraka haraka mimi kuona nijua muda gani sasa, muda mrefu sana, lakini nipo kwa sababu nafasi yangu iko pale, nikitoa kazi yangu itakuwa pale pale. Sina mpinzani kwenye upande wangu. Kwa hiyo sina wasiwasi, lakini pia sitaki kuangusha mashabiki zangu. Simaanishi kwamba najiamini sana kiasi kwamba ndio nasababisha nisitoe ngoma, hapana. Ni kwa sababu nataka nitoe ngoma katika wakati ambao naamini nitakuwa niko na nafasi ya kufuatilia na kufanya vitu vyote kwa ubora zaidi.
Sasa hivi mziki wa Bongo Flava ni moja kati ya mziki ambao tunaona watu ambao wanajitokeza na wanafanya vizuri pia na kuweza kuhakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unafika mahali, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wanaenda international, tunaona wanafanya mziki international. Hebu tuambie kwa MSAMI, kwa hichi ambacho kinafanyika sasa hivi, bani wasanii ambao wanaenda international ni wachache sana, tofauti na jinsi ambavyo idadi ya wasanii wapo Tanzania. Wewe unahisi kwamba ni wapi ambapo wasanii wanapofeli au ni wapi ambapo panakuwa ugumu kwa msanii kwenda international?
Mimi bado naweza kusema tunatakiwa sana kuzingatia ubora. Ubora. Nitakupa mfano mmoja, mfano mzuri sana ambao siusemi kwa nia mbaya, na usema tu in a good way. Media kama media itakaa itaanza kumpublish na kumzungumzia mtu ambaye pengine hana kipaji, labda ana vituko tu. Sasa anazungumziwa kiasi kwamba hata kule kimataifa wanahisi yule ndio mtu bora kwetu, mpaka wale watu bora wanakuwa hawaonekani, which is wakija kumtazama, wakimuingiza kwenye nomination zao, wakimweka katika picha, unaona mbona Watanzania hawajui. Mwenyewe, hebu labda tubadilishe mfumo, watu wa media, angalieni watu wanaofanya vizuri, si umeelewa? Angalieni watu wanaofanya vizuri, tofauti na watu kuwa na connection. Lakini msanii akiwa namba moja hapa, watu watamtafuta kule, yaani watamtafuta, watake wasitake, watatafuta namba moja mpaka mbili au tatu mpaka Tanzania fulani, okay, huyu tutamhitaji. Lakini wakiangalia wanaona watu wenyewe wakilinganisha na watu wa huko wenzetu bado wanashindwa, si umeelewa? Mpaka leo unajiuliza msanii kama Barnaba kwa uwezo wake wa kuimba alitakiwa awe ameshafika international, which is ukimsimamisha kwenye majukwaa ya kimataifa analiwakilisha vizuri taifa. Lakini nyinyi media hamko tayari kumsupport Barnaba. Sasa Barnaba anatumia nguvu kubwa, atawekeza, atafanya video kali, lakini hawezi kwenda kama nyinyi media hamwezi kumsupport Barnaba. Umeelewa? Nyinyi mnakaa kupigia kelele vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ndio maana tuko nyuma kila siku, kwa sababu vitu mnavyovipigia kelele vinaonekana kama vina maana, vikifika kule vinaonekana havina maana. Pigieni kelele wa vitu ambavyo vina maana ili vikienda kule watu waseme kweli. Si umeelewa?
Umeelewa? Ukimpigia kelele Barnaba sasa hivi akienda akakutana na watu akafanya show, watu wanasema eh. Sasa tutabaki kusema Barnaba mkali, lakini mboni haendi, fulani mkali. Aende vipi kama nyinyi msupport? Yeye kashaonyesha mimi naweza. Sio, umeelewa? Mimi kuna mtangazaji alinioji, kwa nini uingie kwenye nomination huko kubwa kubwa? Na ingiaje kwenye nomination kubwa kubwa wakati wewe uko tayari kunisupport? Ni support kweli? Nimuulize swali moja. Nitajie mtu ambaye unaona wewe mimi nikisimama naye naweza nikafanya naye kitu kwenye stage, akanichanganya, akaniambia hakuna. Sasa wewe unangoja nini kunisupport mimi? Yaani unangoja nini? Nisupport nifike mbele ili nikaliwakilishe taifa, sio kiuongo uongo. Yaani nikisimama, yaani wao wenyewe wanajua kuna kichaa fulani kaja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tujaribu kusupport vitu vya kweli, ndio game yetu itakwenda. Tuache uongo uongo. Yaani tusupport watu ambao kweli wakienda kweli mbele. Maana juzi kati nilikuwa naona mambo ya hip hop nini, kwa nini rap haiendi huko kwenye nomination nini. Kwanza hatuwapi nguvu watu wa hip hop. Tunalalamika kwanza kusema tu hip hop haiuzi hip hop. Ah no, tuwape nguvu kwanza. Pili, tusupport watu ambao wanaweza wakaiwakilisha vizuri kule nchi yetu. Tutapata tu watu. Kuna watu unaona kabisa huyu ana deserve kwenda international, lakini anakosa nafasi kutoka kwenu nyinyi wadau. Sasa kwa pamoja tukishikana, tukiondoa mambo ya Kitanzania ya chuki chuki, maana Tanzania chuki nchukie. Tanzania yuko tayari sasa hivi kumpigia kelele mtu wa nje ya Tanzania, lakini anaona kupigia kelele au kupiga debe wewe utavimba sijui nini. Sio, umeelewa? Au unaweza ukapigwa debe ukawajua kwanza kukuponda sasa. Kwanza kuua sasa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo soko letu sijui kama alieleweki hivi. Kwa hiyo na nashindwa kuelewa, nashindwa kutoa comment ambazo zinaweza zikajieleza moja kwa moja, lakini kitu cha msingi ni kusapotiana na kusapotiana katika ukweli, kwa sababu tukileta watu wa uongo na game inakufa. Tulete watu wa ukweli. Kwa hiyo usilalamike kwa nini tunakosa watu.
MSAMI, tulikuwa tunaijua THT, kuna wasanii ambao mlikuwa pale, mlikuwa mnafanya combination moja, tukamzungumzia kama kina Lina, kina Barnaba. Sasa hivi vipi kuhusiana na THT, bado mnaendelea kusapotiana kwenye muziki bado?
THT ni familia kubwa. THT sio Lina, sio Barnaba.
Mtoto anakuwa ujue. Tumbo lake nalijua. Mtoto anakuwa.
Hebu acha nifanye interview.
Mimba inakuwa.
Ngoja kwanza nimjibu hili swali.
Anajua mwenyewe. Mwenyewe anajua mimba yake.
Sawa baby, mtoto nakuwa
Ya MSAMI.
Sasa shika tumbo lako.
najua. Sawa, nimelishika, nimekubali.
Unakataa unakubali?
Nimekubali.
Unakataa?
Nimekubali. Mimi siwezi kukataa.
Ah, shika. Nilee peke yangu.
Tunalea wote.
Ah, shika tumbo wewe.
Sawa. Bana, hebu nenda.
Wewe shika tumbo. Shika tumbo.
Oye amba. Wewe mtoe.
Na mtoto.
Mtoe. Umesikia?
Yeah.
THT ni familia kubwa. THT sio Barnaba wala sio Lina wala sio Mwasiti. THT ilikuwa inafanya kazi na wasanii wote unawaona wewe. Wote. Yaani wa kwenye industry ya Bongo Flava.
Usahau mimba yako.
Tuache hawa wapya wapya hapa. Lakini wasanii wa nyuma wote. Hakuna mtu ambaye hajawahi kufanya kazi THT. Wote kama hajaja kurekodi studio atakuja, yani atakuja tu kufanya kitu chochote.
Mimba yako usahau.
Atakuja kufanya dance pale, atakuja kufundishwa, atakuja kuomba space kwa ajili ya mazoezi. Yani hakuna msanii ambaye hajafika pale kufanya. Kwa hiyo THT ni sehemu ya kila mtu. Ni kama Bagamoyo vile. Huwezi kusema Bagamoyo ya fulani, eti Bagamoyo ya Makamua kwa sababu Makamua ndo amesoma Bagamoyo. Hapana. Makamua amepita amesoma. Kwa hiyo na unaona wasanii wa THT waliopita THT wote ni watu ambao wanajitegemea. Kwa wakienda pale wanaenda kama familia, kama nyumbani. That's all.
Support ambayo mlikuwa mnaipata kipindi ambacho yuko marehemu Ruge, sasa hivi bado support inaendelea au bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vimelegalega baada ya yeye kuondoka?
Hakuna tofauti, watu wanatengeneza picha ambazo hazipo. Yaani vitu viko vile vile. Yaani THT ukishamaliza kujifunza ukaondoka, yanakuwa ni maisha yako. Vitu vingine ni vidogo vidogo vya kawaida, unarudi kama nyumbani.
Barnaba ina maana alikuwa na management yake, anafanya vitu vyake. Yeye kama yeye akija kwa bosi anakuja kuchukua ushauri. Sio, umeelewa? Bosi naomba ushauri hivi na hivi. Hakuna sijui kusema eti kuna makato unakatwa. Hakuna msanii ambaye eti anafanya anapita TSF kuna makato anakatwa sijui nini ya TSF. Hamna. Kama yupo aseme kama kuna msanii ambaye ashaikuwa katika mazingira ya TSF akawa eti kuna hela inachukuliwa sijui ya nini, sijui ya nini, sijui hamna. Yaani ni sehemu ambayo utaenda utarekodi bure, utaenda utafanya mazoezi bure na umeme unawekewa bure. Kwa kweli watu wa nje wanadanganyishwa vitu vingi sana. Watu ambao hawajui industry ndani wanadanganyishwa vitu vingi sana sana. Lakini vinavyozungumzwa na vilivyopo ndani ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeishi kwenye game muda mrefu sana. Tukiacha nilivyoanza kuimba, kwa sababu kuna watu ambao wananijua labda mimi nilivyoanza kuimba. Lakini mimi nimeishi kwenye game kabla ya kuanza kuimba. Nishakuwa nyuma ya entertainment kama mtu wa nyuma. Kwa hiyo naelewa vitu vingi sana sana, yani sana, hamna kitu ambacho sikijui, umeelewa? Kwa hiyo tusitengeneze picha mbaya, picha ambayo pengine labda watu wengine wanaweza kutengeneza kitu kumharibia mtu au kumtengenezea mtu image mbaya. THT ni familia nzuri, ni familia ambayo imelea wasanii wote wote, ikiwemo na mimi nimelelewa pale. Lakini haimaanishi eti mimi siwezi kufanya kazi na mimi nafanya kazi mimi kama mimi. Mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Nafanya kazi na media yoyote, nafanya kazi na manager yoyote ambaye ananifaa. Sio, umeelewa? Na mimi ndio final say, yani mimi ndio naweza kusema fulani sitaki kufanya naye kitu. Fulani nafanya naye kitu. Mimi hapa hakuna mtu wa nyuma yangu anaweza kuniambia kitu. Labda atanishauri, nitamwambia hiki naweza kufanya, hiki siwezi kufanya. Ni mapicha picha yanatengenezwa tu ambayo hayana msingi wote.
Kutokana na uwezo ambao Msami anao vile vile pia na kipaji ambacho anacho, ikatokea sasa hivi labda ukapata shavu la kuweza kuingia kwenye lebo ya WCB, hivi Msami yuko radhi au yuko tayari kuweza kujiunga na lebo ile?
Mimi naweza kufanya kazi na mtu yoyote ambaye tutaendana vigezo. Yaani kama tukiendana vigezo nafanya kazi na mtu yoyote. Yoyote. Kumbuka mimi nishafanya kazi na Diamond before. Kwa ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Akiniambia njoo tufanye kitu hapa, kwa nini nisiende? Tukakaa chini tukafanya mipango vizuri, tukashikana tukaipeleka game mbele. Kwa mtu yoyote akiniita na kwenda kufanya naye kazi, kama ina maslahi, kama inakidhi pia vile ambavyo mimi navihitaji. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo.
Diamond amesema alikuwa mwanao, mshikaji wako pia, na Diamond sasa hivi tumeona anafanya vizuri sana katika swala zima la kuhakikisha kwamba muziki wa Bongo Flava unakwenda ki international. Unapokuona msanii mwenzako anavyofanya vitu kama vile, unakuwa proud vipi kuhakikisha kwamba na wewe unakubali na kuamini kile ambacho wanakifanya wasanii wa Tanzania kweli wanafanya na wataweza?
Mimi napenda sana anavyovifanya Diamond kwa sababu anaitangaza Tanzania na amekuwa na moyo sana. Ningekuwa naweza kuonyesha DM zangu waga namsifia akifanya kitu kizuri, message namsifia mwanangu amefanya kitu fulani. Baada nashukuru sana. Nashukuru sana Simba. Unaelewa eh? Ananiitaga Simba, namuita Simba, ni jina ambalo tumekuwa tukiitana miaka mingi, yani mingi sana. Kwa hiyo waga napenda kumwambia bwana mwanangu safi, umefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo kimsingi ametutengenezea picha nzuri nje. Yaani ramani ya muziki ameiweka sehemu nzuri sana na anazidi kututangaza. Kwa hiyo kama anatutangaza hatuna budi kumsupport na kukubali kile anachokifanya. Ubaya wake sisi tumekaa kimajungu majungu tu wa Tanzania. Tumekaa kuharibu haribu, kuponda ponda, nani kwa nini aende, kwa nini umeelewa? Lakini tukiwa kitu kimoja tutafika mbali sana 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 yani. Natamani siku moja kuona hiyo love ya kila mtu anampenda mwenzake. Sawa, kuwe na upinzani na ushindani wa biashara, lakini kuwe na upendo wa kweli. Kwa hiyo tusifie panapotakiwa kusifia. Kwa muongo huu hapa wetu Diamond amefanya makubwa sana.
Ni Moja kati ya wasanii ambao ameonyesha uwezo pia kuweza kuwasaidia wasanii wenzake, lakini pia kuna wakati inafika wasanii wale wale ambao wanataka kuwasaidia na kuendelea kufanya nao kazi pia wanaamua kujiengua. Kwa kile ambacho kinafanyika, wewe unahisi kwamba hichi kitu kinaweza ikawa kinamuaffect kitu chochote Diamond kwa sasa hivi kwenye muziki wake?
Hapana, unajua tatizo watu wa nje ndio wanatengeneza picha mpaka watu wanagombana nini, lakini kila kitu kinatakiwa kiende, kifike time, kisogee mbele zaidi. Umeona, Diamond hakiwezi kumuaffect vyovyote kwa sababu kwanza Diamond tayari ni nguzo imara. Pili, Diamond alikuwa na watu akaamua kutoka mikono yao watu akaenda mbele. Umeelewa? Na yeye akashika watu. Kwa hiyo na wale watu itafika time watajiweza nao inabidi watoke waende mbele. Lazima tukubali mabadiliko, ndio maendeleo yanavyokuja. Umeelewa? Maana yake wakitoka wale nao watashika watu wengine. Na watakaoshikwa watatoka watashika wengine. Kwa hiyo muziki unakuwa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya. Watu wanajaribu kutengeneza maneno kuwagombanisha watu nini, lakini hakuna kitu kibaya, na mtu mwenye akili hawezi kuchukia hivyo vitu. Lazima watu watoke waende kwenye maisha mengine, wasogee mbele, wafanye vitu vingine, alafu tushikane, iwe nguvu kubwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mbaya na haiwezi kumwathiri chochote. Yani yeye ni mtu imara sana Diamond.
Amefanya mikakati ya kuweza kumfanya Harmonize kuweza kuwa katika level kubwa na ameweza kuwa mkubwa sasa hivi Harmonize, na unavyoona sasa hivi labda yeye kuamua kujitoa pale kwenye lebo ile pale na mziki ambao ulivyo sasa hivi kuna tuseme kuna competition kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Hebu niambie wewe kama MSAMI, moja kati ya wasanii pia ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, na imani kabisa kwamba unafanya muziki kama solo artist vile vile, changamoto ambazo unakutana nazo kwenye muziki pia, hebu tuambie kwa kile anachokifanya Harmonize, unahisi kabisa kwamba anaweza kusogeza muziki na kuweza kuendelea kuwa kama jinsi ambavyo alikuwa, au anaweza akarudisha muziki wake nyuma na kuendelea kushusha brand yake?
Napenda sana maswali yako, ni maswali mazuri, ni maswali ambayo yanaonyesha mtazamo chanya, lakini nisingependa kuwa mchambuzi sana. Nilipenda nigusie kidogo kwa hapo uliponiuliza, lakini nikiwa mchambuzi sana sana mimi inakuwa kama sio, yani kama sehemu ya, yani sio mwanamuziki sana, mimi mchambuzi wa mambo ya muziki. Kwa hiyo tulipozungumzia hapa nafikiri ni sehemu nimeongea vitu, nimeviweka vitu vingi sana pamoja. Tusiipe room kubwa sana hiyo, kwa sababu kila kitu kiko sawa na kinaeleweka. Umeelewa eh? Tuongeze sasa maswali mengine, ndio kule tunaposema sasa. Niulize pia kuhusiana na vitu vyangu sana. Yaani nini natakiwa nifanye au kuna kitu gani kinakuja, mipango yangu na vitu kama hivyo, wimbo wangu mpya au ulioisha. Sio, umeelewa eh? Tangu tunaongea hapo hujaniuliza wimbo wangu wa mwisho wimbo gani? Hujaniuliza. Umeelewa eh? Umefanyaje, umefikia wapi, tathmini ya game ya mono, vitu kama hivyo. Lakini nikianza kuchambua vitu vya watu wengine sana sio sawa. Natakiwa na mimi kidogo niongee vitu vyangu. Nimeshaongea kwa uchache, wameelewa watu. Kwa hiyo vingine viwe vyangu.
Okay, na watazamaji ambao wanaitazama Kaskazini Mix wanatamani pia kujua what next kwa MSAMI kwa sasa. Kuna collab yoyote umefikiria kufanya labda na msanii yoyote wa hapa Tanzania? Na na imani kabisa kwamba watu wana hamu sana ya kuendelea kumsikia MSAMI kwenye game pia.
Kuna project inakuja kubwa mbili kubwa, na ni project ambazo zitawashangaza watu sana. Yaani content ambayo inakwenda kuwashtua watu na kuwashangaza na kuwafurahisha. Umeona, moja itakuwa ni mjumuiko wa wasanii, mimi pamoja na wengine wasanii wengine wawili, lakini nyingine itakuwa ya kwangu, lakini ni project ambazo zitakuja kuwashangaza na kuwashtua sana watu. Tunataka tuonyeshe mabadiliko. Kwa hiyo tuombeane kheri, Mungu atajalia.
Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wa aina gani, au ni vitu gani ambavyo MSAMI unajivunia kwenye kazi yako ya muziki kwa mwaka huu wa 2019?
Nimetransform kutoka kwenye maisha fulani ya bata sana sijui nini, nimetransform kuingia kwenye maisha ya kuwa na majukumu, kujua nini maana ya wanaume, na nimejikita kwenye utafutaji zaidi na kufanya biashara nini. Kwa hiyo ni mwaka ambao ume transform akili yangu, yaani umehamisha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kwenye mwaka huu. Kwa hiyo ni mwaka ambao naukumbuka sana sana, una historia fulani kwenye maisha yangu. Nimeingia katika upande ambao sasa naelewa zaidi.